Wa sababu magazeti tuko nami Justin Mhombo. Hapo baadaye utakwenda kuungana na Silvano Kayera, naye atakwenda kujuza kile ambacho amekuandalia katika siku ya leo. Hapa studioni na gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii, gazeti la Nipashe, mwanga wa jamii, lakini na gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira, gazeti hula kila siku. Na baadaye tutakwenda kuangalia habari za kimichezo, ni na gazeti la Mwanaspoti asubuhi ya leo. Basi kwa kwanza tuangalie yale ambayo ndio amepata kuandikwa katika ukurasa wa kwanza kabisa wa magazeti ambayo amenifikia, na nikianza na gazeti la Tanzania Daima, habari kubwa ni Profesa Ndalichako avuruga elimu, afuta rasmi foundation course, vilio kila kona. Ujio wa Rais Chad wazua maswali tata, yahusishwa na JPM kutoshiriki vikao vya AU. Lakini Lema arudi tena rumande, kigogo CCM ajiuzuru, ni habari katika gazeti la Tanzania Daima. Lakini hapa kuna habari picha inamuonyesha naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Stella Manyanya akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam hapo jana. Kulia ni katibu mkuu wa wizara hiyo Profesa Simon Msanjila. Ni katika gazeti la Tanzania Daima asubuhi ya leo, ndivyo wanavyotujuza katika ukurasa wa kwanza kabisa. Uchumi, ziara za viongozi za mngarisha JPM ni kutokana na DRC, Zambia, Rwanda, Morocco, Kenya na India. Atumia fursa ya ndani ya nchi kujiwekea mipango na mikakati. JPM Management Tazara imezaa madudu. Lipumba amtaka Maalim Seif afuate taratibu. Ni katika gazeti la Jambo Leo ndivyo wanavyoandika ukurasa wa kwanza. Lakini kuna habari picha inaonyesha gari maalumu likimimina zege katika ujenzi wa nguzo ya kwanza ya barabara ya juu, yani flyover, eneo la Tazara, Dar es Salaam hapo jana. Ujenzi wa barabara hiyo unatarajiwa kukamilika 2018. Ni gazeti la Jambo Leo ndivyo wanavyotujuza namna hiyo, mtazamaji wa Mlimani TV. Chadema sasa ni katafunua, lengo ni kuchukua serikali zote za mitaa 2019. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Dangote kuathiri ajira kwa maelfu, ni katika gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Ndivyo wanavyotujuza hapa, na nikiangalia pembeni hapa kuna kidokezo cha habari kinasema Lema ngoma bado nzito, gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Nikiachana gazeti la Nipashe mwanga wa jamii, Profesa Ndalichako apingwa kila kona, ni kutokana na tamko lake la kuzuia wasiopitia kidato cha sita kujiunga vyuo vikuu nchini. Lungwe anasema tunamuona Magufuli si utendaji. Ni katika gazeti la Mwananchi. Habari picha hapa inamuonyesha Rais John Magufuli akijadiliana jambo na mgeni wake Rais wa Zambia Edgar Lungu baada ya kuwasili Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Lema apigania dhamana kwa siku 27 akwama. Lakini kuna habari vidokezo vya habari hapa nasema Mbowe anasema Chadema inakuja na operation katafunua, polisi wa wazima machangudoa 25. Gazeti Mwananchi ndivyo wanavyoandika katika ukurasa wa kwanza. Gazeti la Majira, gazeti la Majira, gazeti hili la kila siku. Sakata la shamba, Sumaye aibuka atoa ya moyoni. Mbunge Lema akwama, anyimwa dhamana, arudi rumande hadi Disemba 2. JPM Rais Lungu kufufua Tazara na Tazama. Habari picha inamuonyesha mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema akitolewa kwenye mahakama kuu kanda ya Arusha chini ya ulinzi mkali wa askari wa jeshi la magereza wakati akirudishwa mahabusu gereza la Kisongo baada ya mahakama hiyo kushindwa kumpa dhamana kutokana na pingamizi iliyowekwa. Uamuzi wa pingamizi hiyo unatolewa Disemba 2 mwaka huu. Ni katika gazeti la Majira. Basi hapo baadaye nitakujuza habari za kimichezo, nitakuja kuambia nini kilichojiri katika magazeti, lakini kwa kwanza nianze na gazeti la Majira. Nimekujuza hapa kwamba habari kubwa ni kuhusiana na sakata la shamba, Sumaye aibuka atoa moyoni. Habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Na nikiangalia habari inasema kwa kurasa za ndani, ukurasa wa 4 inasema waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye ameibuka na kuvunja ukimya kuhusu hatua ya serikali kumnyima shamba lake la hekta 33 lililopo Mabwepande, Dar es Salaam, akidaiwa kushindwa kuliendeleza. Akizungumza na Majira Dar es Salaam jana, Sumaye alisema taarifa za kumnyang'anya shamba hilo ni ngeni kwake ambazo amekuwa akizisikia kwenye vyombo vya habari. Sumaye alisema anachokifahamu ni kwamba anayo haki ya kumiliki shamba hilo ambalo lilipata kihalali kwa kuzingatia taratibu za nchi na za umiliki shamba. Kwa bahati mbaya niko nje ya Dar es Salaam, lakini kwa taarifa za shamba langu kuchukuliwa na serikali nimezisikia kupitia vyombo vya habari na tayari nimeanza kuzifanyia kazi kwa kumwagiza mwanasheria wangu afuatilie, alisema Sumaye, na kusisitiza kwamba hajui kwa nini anasumbuliwa wakati ni mali yake. Bado nikiendelea kukaa katika ukurasa wa 4 niona habari inasema Makonda agiza kukamatwa maofisa ardhi Kinondoni. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paulo Makonda amemwagiza afisa ardhi wa mkoa huo Edgar Jafeti aandike orodha maofisa ardhi wa wilaya ya Kinondoni waliohusika katika mchezo mchafu wa kutoa hati feki za ardhi kwa wananchi. Alisema majina ya maofisa hao yapelekwe kwa kamanda wa polisi kanda maalumu ya Dar es Salaam Kamishna Simon Sirro ili waweze kukamatwa mara moja na kuhojiwa. Makonda alitoa tamko hilo jana wakati akimaliza ziara yake ya siku 10 eneo la Mabwepande. Ni gazeti la Majira, gazeti la kila siku, ukurasa wa 4. Nikibakia ukurasa wa 4 kuna habari hapa inasema kwamba mbunge Lema akwama. Mahakama Kuu Kanda ya Arusha jana imeshindwa kutoa dhamana kwa mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema Chadema anayekabiliwa na kesi ya uchochezi. Lema alifikishwa mahakamani hapo ili kusikiliza rufaa yake ya maombi ya dhamana ambapo ulinzi mkali uliimarishwa, ambapo wafuasi wake walivaa fulana zilizoandikwa Justice for Lema ambazo zilikuwa na picha ya mbunge huyo. Mawakili wa serikali waliweka pingamizi la rufaa iliyokatwa na mawakili wa Lema wakiomba mahakama hiyo kupokea ombi la kufanya marejeo ya uamuzi wa kunyimwa dhamana. Kesi hiyo iliyokuwa ikisikilizwa faragha na jaji mfawidhi Fatuma Masengi na wa mahakama hiyo alishindwa kuitolea uamuzi kutokana na pingamizi lilowekwa na mwanasheria wa serikali kutaka ombi hilo litupwe, ikidaiwa kuwa wakata rufaa hawakufuata taratibu. Mawakili wa serikali wakiongozwa na Martinus Marandu alidai wakili wa mshtakiwa huyo walipaswa kupeleka notisi za kusudio la kutaka rufaa, si kukata rufaa kama walivyofanya. Haya, bado nibakie katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, ninaona habari inasema kwamba JPM Rais Lungu kufufua Tazama na Tazara. Rais Dr. John Magufuli na Rais wa Jamhuri ya Zambia Edgar Lungu wamekubaliana kuchukua hatua za haraka na madhubuti ili kuboresha utendaji kazi wa reli ya Tazara na bomba la mafuta la Tazama ili miradi hiyo miwili iwe na manufaa yanayokusudiwa kwa wananchi wa Tanzania na Zambia. Marais hao wametangaza kuchukua hatua hizo Ikulu Dar es Salaam jana katika mkutano wao na waandishi wa habari uliofanyika muda mfupi baada ya viongozi hao kufanya mazungumzo rasmi, ikiwa ni sehemu ya ziara ya siku 3 ya Rais Lungu iliyoanza nchini juzi kwa mwaliko wa Rais Dr. Magufuli. Katika mkutano huo, Dr. Magufuli alieleza kusikitishwa kwake na kuzorota kwa utendaji kazi wa reli ya Tazara ambao umeshuka kutoka uzalishaji wa tani milioni 5 za mizigo mwaka 1976 hadi kufikia uzalishaji tani 128,000 tu hadi kufikia kwa sasa. Pia Dr. Magufuli alisema utendaji kazi wa bomba la mafuta la Tazama nao umeporomoka kutoka uwezo wake wa kusafirisha tani 1,100,000 za mafuta hadi 600,000 kwa sasa. Marais hao wamekubaliana kuwakutanisha wanasheria wakuu wa serikali za nchi hizo haraka iwezekanavyo ili kufanya marekebisho ya kisheria kwa maeneo yote yaliyoonyesha kuwa kikwazo kupanga upya management za Tazara Tazama ili ziweze kuendesha vyombo hivyo kibiashara kwa manufaa yaliyokusudiwa. Ni katika gazeti la Majira ukurasa wa 4, ukurasa wa ndani kabisa ndiko ambako kuna habari hiyo ambayo nimeisoma. Lakini nigeukie ukurasa wa 5 kabla sijaondoka hapa ninaona kuna habari sema serikali yabaini kuhujuma bei ya korosho. Serikali wilayani Tunduru mkoani Ruvuma inaingilia Inaangalia uwezekano wa kuanza kutoa vibali vya kuruhusu wanunuzi wa korosho kuanza kusafirisha kupitia bandari ya Dar es Salaam, zikiwa ni juhudi za kuwavutia kuendelea kutoa bei nzuri kwa wakulima wa zao hilo. Hali hiyo imetokana na kubaini uwepo wa baadhi ya makampuni ambazo zimekuwa zikiomba kununua korosho kwa bei ndogo, pamoja na uwepo wa gharama kubwa za tozo za utunzaji wa mizigo wakati wafanyabiashara hao wakiwa wanasubiri kusafirisha mizigo yao kwenda nje ya nchi, ikilinganishwa na gharama ambazo wanazitumia kusafirisha korosho zao kwenda katika bandari ya Dar es Salaam. Mbaroni kwa kukutwa na zana haramu za uvuvi. Watu watano wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza kwa tuhuma za kukutwa na zana haramu 40 za uvuvi zilizopigwa marufuku kutumika kufanya shughuli za uvuvi. Watuhumiwa hao walikamatwa na polisi wa doria Novemba 26 mwaka huu majira saa 9:35 katika kijiji cha Ruhama, kata ya Bangwe, katika wilaya ya Sengerema. Akizungumza na waandishi wa habari juzi, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza ambaye pia ni kaimu upelelezi wa makosa ya jinai, mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai RCO, Kamishna msaidizi Agustino Senga alisema polisi wakiwa kwenye doria waliokamata wavuvi watano wakiwa na nyavu 40 aina ya timba zilizopigwa marufuku na serikali kutumiwa kwenye shughuli za uvuvi. Ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti la Majira. Na nijaribu kuangalia hapa tena ukurasa wa pili na wa tatu. Ninaona habari hapa katika ukurasa wa 3 inasema Chatanda auhakikishia Korogwe maji ya uhakika. Mbunge wa Korogwe mjini mkoani Tanga Mary Chatanda amewahakikishia wakazi wa jimbo hilo kuwa kero ya maji iliyokuwa ikiwasumbua muda mrefu itapatiwa ufumbuzi ndani ya kipindi cha miaka 5. Matumaini hayo yanakuja baada ya kupata shilingi bilioni 1 ya kuanzia ili kufanikisha mradi wa maji na wananchi kuchangia nguvu zao kwa kuchimba mitaro ili kupata maji ya uhakika kutoka chanzo cha Mashindei kilichopo kata ya Bugiri, tarafa ya Bungu, wilayani humo. Chatanda alitoa ahadi hizo mwishoni mwa wiki katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye zahanati ya Majengo, ambapo wananchi hukutana kila Jumamosi kwa ajili ya msalagamo kwa kituo cha afya Majengo. Majambazi yaua raia China ni habari pia katika ukurasa wa 3 gazeti Majira, gazeti hula kila siku. Raia wa China Maihamiani Mai mwenye miaka 33 maarufu kwa jina la Migo, ambaye ni mfanyabiashara wa mabondo yanayotokana na samaki aina ya sangala, ameuawa kwa kupigwa risasi kifuani na watu wanaodhaniwa kuwa majambazi. Majambazi hao pia waliojeruhi watu wengine watatu na kufanikiwa kupora shilingi milioni 1.1 na simu mbili za mikononi. Tukio hilo lilitokea juzi saa 7 usiku katika mtaa wa Mahina Alliance, kata ya Mhando, wilaya Nyamagana, mkoani Mwanza, baada ya majambazi hao kumvamia nyumbani kwake na kumfyatulia risasi ya kifuani. Najaribu kuangalia hapa katika ukurasa wa pili sasa nakutana habari inasema kwamba mali za vyama vya ushirika zinufaishe wanachama. Naibu Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi William Ole Nasha ametaka viongozi wa vyama vya ushirika nchini kuhakikisha mali za vyama hivyo zinanufaisha wanachama na kukuza uchumi wa nchi. Alisema vyama hivyo vina uwezo wa kujiendesha kibiashara, kumilikiwa na wanachama kulingana na misingi ya ushirika. Habari zaidi nunua gazeti la Majira na basi utakwenda kupata habari hiyo. Na nione tu hapa habari nyingine ya mwisho kabisa katika gazeti hili la Majira katika ukurasa wa pili nasema TRA watoa elimu kwa wafanyabiashara wa Kichina. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Novemba 25 mwaka huu walifanya semina ya kuwaelimisha wawekezaji kutoka jumuiya ya wafanyabiashara raia wa China wanaoishi nchini. Semina hiyo ya siku moja ilifanyika katika ukumbi wa mkutano wa Benki Kuu jijini Dar es Salaam, ikijumuisha wafanyabiashara zaidi ya 200 raia wa China wanaojitokeza na kupata elimu hiyo. Wafanyabiashara hao walielimishwa kwa masuala mbalimbali ikiwemo mabadiliko ya sheria ya kodi kulingana na sheria za fedha ya mwaka 2016, uelewa wa jumla kuhusu mfumo tarajiwa wa dirisha moja la huduma ESWC. Ndivyo anavyohitimisha katika gazeti la Majira asubuhi ya leo. Na nikigeukia gazeti la Mwananchi, habari kubwa ni Profesa Ndalichako apigwa kila kona, apingwa kila kona, habari katika ukurasa wa 4 na wa 5. Na moja kwa moja tuingie kurasa za ndani tuangalie habari hiyo. Inasema uamuzi wa waziri wa elimu Profesa Joyce Ndalichako wa kuzuia watu wasiopitia elimu ya juu ya sekondari kujiunga vyuo vikuu umepingwa vikali na wadau baadhi wakimtaka asilazimishe kila mtu kupitia mfumo aliyoupitia. Tamko hilo pia limekuja siku chache baada ya rais wa serikali ya awamu ya tatu Benjamin Mkapa kuona kuwa kauli zinazotolewa na viongozi bila ya kuwa na majadiliano zitaitumbukiza shimoni elimu ya Tanzania. Mkuu huyo wa chuo kikuu cha Dodoma alisema maagizo peke yake hayaondoi matatizo ambayo